Naomba nilete ujumbe ambao tunapata neno kwenye kitabu hiki cha kitabu cha Mwanzo mlango wa 27, na napenda tusome aya ya 40. Esau said to his father, "Do you have only one blessing, my father? Bless me too, my father." Then Esau wept aloud. His father Isaac answered him, "Your dwelling will be away from the earth's riches, away from the dew of heaven above. You will live by the sword, and you will serve your brother. But when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck." Bwana asifiwe sana. Kubarikiwa niwe nasoma scripture mbili, so Proverbs chapter 6. You can read verses 1 through verses 5. Iko inasema, "My son, if you have put up a security for your neighbor, if you have struck hearts in a pledge for another, if you have been trapped by what you said, ensnared by the words of your mouth, then do this, my son, to free yourself, since you have fallen into your neighbor's hearts. Go and humble yourself. Press your plea with your neighbor. Allow no sleep to your eyes and no slumber to your eyelids. Free yourself like a gazelle from the heart of the hunter, and like a bird from the snare of the fowler." Maneno ambayo tumesoma nataka niyatumie kuleta ujumbe grow restless and break the yoke. Grow restless and break the yoke. Yaani nasema choka na hali yako, na katika hiyo utavunja nira. Choka na hali yako, choka na your situation, choka na circumstances unayojikuta ndani yake, na hapo ndipo utakapovunja nira. Maneno ambayo tumesoma ni maneno ambayo inakaa kama ni laana, lakini katika laana hiyo kuna mwanya wa kuingia kwenye ufanisi, kuna mwanya wa kuingia kwenye mambo mazuri. Maana wengi wetu kwa njia moja au nyingine, sijui ni kutokana na msingi wetu wa Kiafrika, I don't know. Maana si watu wote duniani hupitia maybe disappointment na frustration ambao zinakuta wengine. Kuna wale watu maybe waliingia katika mambo ya ushetani kwa kiwango cha juu, ama wakawa mbali sana na Mungu, na unaweza kuta umeinherit madhabahu fulani kutoka kwa familia uliozaliwa ndani yake. Unakuta kuna struggles ambazo hizo familia hustruggle, na maana you are in that bloodline, unajikuta katika struggle hizo. Kama ni sicknesses za namna fulani zinaingia kwa laini hiyo ya familia, unakuta ule ugonjwa ulisumbua nani wenu, unaweza sumbua mwingine, na maana wewe ni ya uzao huo, unajikuta hapo. Kama kulikuwa na laini za poverty, unakuta zilianza kizazi hicho, zinafika kwenye kizazi chako, na ni rahisi sana ipitishwe kwenye kizazi kingine. Kuna generation, kuna infirmities zinateremka na generations, na kuna mambo fulani inaweza tamkwa katika maisha yetu na ituweke kwenye kifungo, ituweke kwenye nira. Labda maisha ulio ndani yake si ile ungetamani kuwa ndani yake. Pamoja na kwamba umeokoka, pamoja na kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, pamoja na kwamba kuna ahadi chungu nzima kwa neno la Mungu zinazohusiana na maisha yako, usipofika mahali na uanalyze your situation Na uone vile hali yangu ilivyo, sio inastahili kuwa hali yangu kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa ufalme wa Mungu, kama mtu anayejuana na Mungu. Ukiangalia maisha yako na uone kuna dalili za kifungo, kuna dalili za nira, kuna dalili ya oppression ya kutoka kwa shetani, basi una nafasi ya kusimama na kuchukua hatua kuchoka na hali hiyo, na kama mtu wa Mungu utafute nuru ya maandiko na upate kujinasua na kujiokoa kutokana na nira, kutokana na kifungo, kutokana na kufinyiliwa, kutokana na kuagandamishwa. Maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa aiharibu kazi yote ya shetani katika jina la Yesu. Mahali tumesoma panatueleza kuhusu jamii ya mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Isaka, na tunajua historia hiyo, singetaka kurudi nyuma sana, kwamba Isaka amekuwa mzee na anataka kubariki wanawe. Aliyestahili kubarikiwa kama mzaliwa wa kwanza ni Esau, lakini tunajua mchezo gani walikuwa wamecheza na ndugu yake pale mbeleni uliomletea shida. Na tunajua vile vile imeandikwa kwenye kitabu cha Malaki ya kwamba Mungu alimpenda Yakobo kuliko Esau. Na tunajua kwa hivyo kwa mpango wa Mungu, hata bila mchezo ule walicheza kwa sababu nina njaa, chukua urithi unipatie dengo, Mungu alikuwa amedecree pale mbeleni ya kwamba Yakobo atakuwa taifa lenye nguvu. Si mnakumbuka Ezekiel chapter gani? Mahali tunaona chapter 25, tunapoona Rebeka akiwa mjamzito, anaambiwa ndani yako kuna mataifa mawili. Genesis 25 aya ya 20. Rebeka akiwa mjamzito anaambiwa ndani yako kuna mataifa mawili yanamenyana, na mataifa hayo yatakuwa hasidi, yani yatakuwa maadui, na taifa lililo kubwa ndio litatumikia lile dogo. Yani Mungu alimdeclare kuwa kwa tumbo Yakobo atatumikiwa na Esau, na ikawa hivyo. Na neno hili nataka tujikumbushe tu, maana niliwahi leta kitu cha namna hiyo katika wakati umepita. Lakini wapendwa, ni vizuri tujue ukweli wa neno la Mungu. Yakobo alichukua baraka na akaenda nazo, na Esau anapokuja anaambiwa na baba yako, I have blessed your brother, na amebarikiwa. Pamoja na kwamba alinidanganya, baraka ako nazo na zitakaa. Anaanza kulia akimuuliza, baba, kwani una baraka moja tu? Nibariki na mimi pia. Na baba yake hapo hapo akaanza kutamka baraka, lakini hizi zinakaa kama si baraka za kweli. Maana anasema makao yako itakuwa mbali na unono wa nchi. Yaani wewe utakaa mbali na unono wa nchi. Yale mambo mazuri yatakaa kama yako mbali na wewe. Yale mambo inaleta utoshelevu katika maisha, inakaa utakaa mbali na mambo hayo. Ile inaitwa umande wa mbinguni uliowaweza nchi na chakula zinamea, na kunatokea mazao na kunatokea mafanikio. Anaambiwa wewe utakaa mbali na huo umande. Na those words ikiachiwa hapo, ni kama ameingizwa kwenye jela, ni kama ameingizwa kwenye kifungo, ya kwamba hatakutana na mambo mazuri, hatakutana na mafanikio. Maisha yake itakuwa ya struggle, maisha yake itakuwa ya shida, maisha yake itakuwa ya dhiki, itakuwa ya tabu juu ya tabu ingine. Atakuwa anaepushwa na mambo mazuri, umande hautamfikia. Na wapendwa, such kind of a prison is dangerous for any child. Lakini baba yake alimhurumia, akasema, wewe utamtumikia ndugu yako, utakuwa under his dominion. Lakini utakapokuwa ukimtumikia, utakapochoshwa na hali hiyo, utakapofika uone haifai, wakati huo ndio utavunja hiyo nira na utaingia kwenye uhuru wako na Utaingia kwenye mafanikio yako. Niliona huo ni mwanya wa muhimu sana, na nilikuwa naona mwanya kama huo umepeanwa kwa kila mtoto wa Mungu anayejikuta anasumbuliwa na minyororo na vifungo vinavyotokana na jamii tuliyozaliwa ndani yake. Oh, blessed be the name of the Lord. Na hii si vizuri mtu atoke huko kama nabii aanze kukwambia familia yenu kuna laana aina fulani, nyumbani mwenu ni kama kuna bondage ya namna fulani. You don't need such a person. Unastahili kukaa chini ujifanyie analysis. Mwambie jirani, you do analysis. Mtu akija aanze kukuambia, mwambie akae kando. Wewe hujui kwetu, mimi ndio najua nimekuwa hapo. Jifanyie analysis. Na wakati mwingine kuna mambo inakaa ikijirepeat. Wakati mwingine ukiangalia those things that are going in circles, repetitions za aina fulani, unakuta ni kama familia inapitia mambo ya limitations of some kind. Unakuta ni kama mmekuwa programmed kupitia difficulties za namna fulani. Mnakuta ni kama kuna line imechorwa mahali which no one can go beyond it. Yaani kuna laini zimechorwa na inakaa kama imesemekana hakuna mtu wa kuvuka hapo. Unakuta unataka ku break through uingie katika mambo fulani spiritually, financially, maybe katika your family. Unakuta ni kama kuna laini zimechorwa ambazo mtu hawezi kupita. Hizi limitations zinakuwa zimewekwa na shetani, na aliweka hivyo katika our family lines, na wakati mwingine anatokana hawakujua Mungu. Labda kuna ungodly altars zilipea shetani power ya kutuwekea limitations. Na ukweli ni kwamba mimi na wewe sasa tumeokoka, na ni vizuri katika hiyo tujue hatujaachwa hivyo, kuna mwanya. Baba yake akimshauri huyu Esau alimwambia, when you grow restless, when you become tired, when you can no longer put up with your situation, you will break the yoke from off your neck, na utakapovunja nira utaingia kwenye upenyo wako katika jina la Yesu. Wapendwa, nimekuja kugundua kwamba hali za watu wengi ziko katika Esau, wanajikuta katika hiyo spirit of limitation. Wakati mwingine unaweza kuta kuna delay zinaokaa, mambo ambayo ilistahili kuchukua muda mchache inachukua muda mrefu kitambo itimie katika maisha yetu. Unakuta ni kama hata kwenye masomo unakuta watu wanafikaga mahali fulani, hata katika kufanikiwa watu wanafikaga line fulani. Sijui kama umewahi fanya analysis na kukuta ni kama kuna limitation fulani kwenye maisha yako. Ujumbe huu wa leo unaweza kukusaidia you break through, uvunje hiyo. Na Esau Mungu alimsaidia kwa njia fulani, alivunja hiyo kongwa. Hii maisha ambayo iko na nira inaweza mfanya mtu akae katika lack. This is a life ya bondage na limitation. Inaweza kuwa characterized by a life of lack, by a life of pain, by a life of domination by fear, by a state of hopelessness. Mtu anaweza jikuta katika poverty, disease or failure. Watu wanaweza fanya mambo mawili mtu akijikuta hapo. Jambo moja, anaweza jaribu kujinasua kutoka kwa mtego huo akishagundua upo. Na jambo la pili mtu anaweza fanya ni kukubaliana na hali hiyo vile ilivyo, na aseme kirafu ilichorwa, na aseme I have nothing to do, na atosheke na hali hiyo, na aseme maisha ikae hivyo kikawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikaa akikubali hali hiyo, the status quo, hiyo itamzuia kukaa katika wingi wa baraka zake. Na that's why katika Proverbs chapter 6 tunaona mtu akijikuta amenaswa, Hii inaongea kuhusu labda umeweka security kwa jirani yako kwa kitu fulani, ama umeahidi kitu na labda umekuja kushindwa kutimia. Badala ya kukaa katika kifungo cha mahali ulijifunga na maneno yako mwenyewe, anasema unaweza jinasua kutokana na ahadi hiyo yako ama pledge uliyofanya. You can set yourself free from the words that you have ensnared yourself with. Na verse 3 inaeleza kile cha kufanya. Inasema enenda kwa huyo jirani wako, nyenyekea chini yake na umusihi kwa maneno yako mwenyewe. Halafu maandiko inasema usiruhusu usingizi uwe kwenye macho yako na usikubali mambo ya kulala ikukalie. Tafuta nafasi ya kujinasua kutoka kwa mtego, kama vile swala kutoka mtego wa mwindaji, na vile vile kama ndege kutokana na mtego wa mwindaji. Blessed be the name of the Lord. Na nilikuwa naona kuna watu fulani kwenye Biblia walijikuta kwenye hali zinakaa namna hiyo na walipata msaada. Moja ni huyu Hana. Hana alijikuta kwamba Mungu amefunga tumbo yake, na huyo sio shetani, ni Mungu. Yeye hakujua ni kwa nini tumbo yake ilifungwa na Mungu, lakini aligundua kwa Penina mke mwenza kupata watoto ilikuwa so easy, lakini yeye alikuta it is impossible to conceive. Na labda akiangaliwa na medical practitioners of the day, anaambiwa mwili wako inakaa kama there is something wrong with your body, but it cannot be operated on. Hatujui hiyo ni nini. Na labda haikosi, labda aliambiwa na mtu tumbo yako imefungwa and God is responsible. Wajua, ungesikia kwamba Mungu ndiye amefunga, si hiyo? Unaona kama deal ni sealed. Kama ni Mungu amefunga, seal ni dealed, imekuwa sealed. Lakini tunaona Hana hakukubali kutulia. Maandiko inasema kuna mambo alifanya ili hii ilikaa kama nira, hii ilikaa kama ni kifungo, hii ilikaa kama ni kunyimwa. Alichukua mambo fulani. Maandiko inasema Hana alizoea kulia, na alizoea kulia sana, na katika kilio chake ilikuwa ni maombi anafanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Njia ya kujinasua kutokana na nira ni kuomba, pray. Na hii si ile maombi wapendwa inakuwa programmed wakati mwingi, hapana. Ni mtu anasukumwa na shida na matatizo yake, anasikia nataka hali zangu zibadilike. I'm going to plan myself to pray so that I may set myself free. Maana some of the yokes and bondages zinakaa ndani ya maisha yetu, maana hakuna mtu amewahi omba serious prayer kuivunja. Sasa wazazi wako wangeomba namna gani na hawakujua Mungu vile umemjua? Labda hakuna mtu in your bloodline ametokea ana nuru ya neno la Mungu kama vile una nuru ya Bwana. Wengine hata hawakujazwa Roho, hawakujua neno la Mungu. Wewe umejua. Simama na katika maombi yako utavunja hiyo nira. Maombi yake ilichangamana na kufunga, alijinyima kula na kunywa. Hii ni kitu kinakuwa kigeni kwa watu wa Mungu wengine, lakini fasting was a higher level of prayer mbele za Bwana, a higher level of prayer. Wakati tumetoa notice kwa miili yetu na our appetites na our desires na mambo mengine, tunaipa notice ya kwamba Mungu ni wa muhimu kwangu kuliko the fulfillment of my desires, my appetites and everything. Na wakati Waisraeli walifunga, matokeo makubwa yalionekana katika maisha yao. Jambo lingine, alifanya hata nadhiri mbele za Mungu. Nadhiri nayo ni another level of prayer. Ilifika mbele za Bwana. Watu walifanya nadhiri, wakiobligate themselves. They make a vow or a solemn obligation. I'm obligating myself. I'm committing myself. Ninaahidi mbele zako Mwenyezi Mungu Kwamba ukanifanyia hiki na kile kingine, hata mimi nitafanya hii na hii. Bwana asifiwe sana. Na tukiangalia those levels, level ingine ya nne, tunaona Hana hata alienda kutafuta mtu wa Mungu. Maana tunajua finally neno la mtu wa Mungu lilimsaidia, pamoja na maombi, pamoja na kufunga, pamoja na kuomboleza, pamoja na nadhiri. Finally he came to the man of God. Na mtu wa Mungu alipomwangalia mbeleni, he misunderstood her, lakini finally mama akajieleza kwamba ni mimi ni mama mwenye shida, na mtu wa Mungu hakuwa na mambo mengi, alimwambia enenda na Mungu wa Israeli akurehemu. Na kweli alirehemiwa, maana alipata yule mtoto Samueli aliyetaka na akatimisha nadhiri, na akapata watoto wengine watano katika jina la Yesu. Unaona, hata kama ni Mungu amefunga, kuna way ya kucircumvent. Haleluya. Na njia ipatikane. Wajua wengine wanasema inaonekana Mungu amepanga hivi. Kumbe hata Mungu hakuwa amepanga mambo katika maisha yako kama hii ya Esau, maana baba yake alikuwa anatamka neno la Bwana. Kumbe there is always a way out. Wapendwa, lazima ifike mahali uangalie maisha yako, na ukiona kama haiendi vizuri, uchukue hatua kama vile Hana. Usikubaliane na hali, usikubaliane na mazingira, usikubaliane na hiyo. Kama change itapatikana, it is going to be brought about by you. Kama kuna change itapatikana, itaanzwa na wewe, na lazima utachukua hatua. Mtu mwingine ni huyu anaitwa Jacob. Hata Jacob, tunajua jina Jacob inamaanisha heel snatcher. Heel snatcher. Na heel snatcher inasema yule mtu yuko tayari kushika kisigino cha mwenzake. Kushika kisigino ina njia ya kutumia njia za ujanja kujipatia njia, kutumia njia za ujanja, utapeli na njia zingine. Jina lake ilikuwa hivyo. Na hata Esau alipoambiwa na baba yake, inaonekana ndugu yako amekuja kwa ujanja na amechukua baraka. Akasema si hiyo inalingana na jina lake, si yeye anaitwa Jacob. Na alipokaa na jina Jacob, maisha yake hayakuwa mazuri until alipofika mahali panaitwa Jabok, na akawa sasa ni yeye na Mungu. Alivusha wake zake, alivusha mifugo zake na watoto, akabaki pande hii pamoja na Mungu. Na maandiko inasema they struggled. They struggled. They struggled. Usiku mzima. Usiku mzima wana struggle na Mungu. They were wrestling with God. Mungu anatafuta watu walio kama Jacob, who are ready to struggle with God. Si kustruggle na men. Si sasa yeye aende asubuani na watu, hapana. Ni yeye na Mungu atafute nafasi. Na hii wapendwa, nataka kusema kama mambo itabadilika katika maisha yetu, itatokana na Mungu kufanya jambo. Itatokana na wewe kujenga uhusiano na Mungu. Sasa huu si wakati ule mtu anaambiwa akae on the borderline. Huu ni pande ya dunia na hii ni pande ya Mungu. Mtu anakaa hapo mpakani. Ukikaa kwenye mpakani utaendelea katika kifungo, utaendelea katika kufinywa, utaendelea katika kugandamizwa. Inatakiwa mtu afike mahali aseme, mimi nitazama kule kwa Mungu. Ili katika kule kwa Mungu yale ameahidi watoto wake ikuje kutimia katika maisha yangu. Unafika mbele za Bwana unamwambia Bwana, kulingana vile nimesoma neno lako, si haki maisha yangu iwe hivi. For that reason, Mungu tenda jambo. Kama ni kutubu, niko tayari kutubu. Kama kuna dhambi, niko tayari kuziungama katika jina la Yesu. Yaani inaonekana huyu Yakobo aling'ang'ana mpaka the heavens opened before him in the name of Jesus. Na hapo ndipo aligundua, maana aligundua shida iko katika jina lake. Alipong'ang'ana na Mungu, anajaribu kuvunjwa mifupa yake, uchungu ni mwingi, anasema sitakuachilia mpaka utakaponibariki. Na hapo ndipo Mungu aliona huyu mtu ni determined. Anaona huyu mtu ni serious. Determination wakati mwingine is the key. Determination. Yaani mtu anafika mahali anasema, I'm not going to settle for the second best. I am willing to get my very best. Na kwa hivyo kunakuwa na determination. Unaona mtu determined Hatoi excuses. Nilikuwa nasikia kuhimizwa ndani ya moyo wangu ya kwamba kile kimefanya tu remain katika yoke, wakati mwingine we have a lot of excuses why situations ziko namna hiyo. Ukiwa una excuse hii na excuse ile ingine, bado utakaa katika hiyo. Lakini mtu determined hana excuse yoyote anatoa. Hii mambo ya kusema mimi siwezi jambo hili, siwezi jambo hilo, siwezi jambo hilo lingine, mtu determined anasema ninaweza kufanya mambo yote katika Mungu anayenitia nguvu. Ninaweza kufanya mambo yote. I can make it. I can succeed. I can break through. Hii ni vita vya ulimwengu wa kiroho. Ninaweza. Shetani anasema you can't. Hallelujah. Na that's why the Bible inauliza Isaiah chapter 53, ni ripoti ya nani mtaamini? Ukiamini ripoti ya shetani, utakaa kwenye kifungo, utakaa kwenye mateso, utakaa katika mbali na umande, utakaa mbali na unono, utakaa mbali na mambo mazuri. Usikubali ripoti ya shetani. Mimi nakubaliana na ripoti ya Mungu. Amen. God says I can do it. God says I'm blessed. Na kama Mungu anasema nimebarikiwa, nitaomba, nitang'ang'ana na Mungu, nitafanya kazi kwa bidii, nitajitabiria, nitajiwekea mikono, nitaambia watu wa Mungu waniwekee mikono, nitajiombea, nitaambia watu waniombee. I will fast, I will ask others to fast with me. Oh, blessed be the name of the Lord. Nitaenda niombe watu advice how to succeed in business. Nitasoma vitabu, nitafanya uchunguzi wa biashara yangu, nijue how I can do it better. Oh, blessed be the name of the Lord. Mimi siko tayari kukaa hapo na niseme grafu ilichorwa. Hata kama ilichorwa, it can be ilichorwa. Unajua kuna watu hatari in the Bible ninaona. Hata wanasema grafu imechorwa, wanasema hata kama imechorwa inaweza chorwa tena ikiwa na dimension tofauti. Why? I'm no longer called Jacob. My name is Israel, meaning I'm a prince with God. Mimi natawala pamoja na Jehova. Ninafanikiwa pamoja na Jehova. Mbingu yangu inafunguka because I am with the Lord. Kunatakiwa Esau walioko katikati yetu wafike mahali wakasirike. Mimi naona hii mambo ya hasira ni kali sana. Unaona yule mama aliyetokwa na damu, is it Mark chapter 5 or inapatikanaga wapi? Huyu mama, maandiko inasema ya kwamba yeye sababu ya shida yake, shida aliyokuwa nayo ilikuwa inamsumbua. Hakukaa hapo angojea ati wakati Yesu atakuja amguze. Hakukuwa na watu wengine wameandikwa ile Bible who touched Jesus. Yeye alisema nikigojea Yesu aje aniguze anaweza chelewa. Nitakufa na hii ugonjwa. Nikigojea restrictions za Kiyahudi ya kwamba mama anayetokwa na damu ni najisi na hafai kamwe kwenda kwenye kusanyiko. Hiyo sheria za kinini, ile spiritual realm yeye aliona hiyo ni immaterial, akaicancel. Akasema mimi ndio ninajijua. Na akasema pamoja na weakness, pamoja na nini, I'm going to go, sitagojea Yesu aniguze, mimi ndio nitaguza Yesu. Na kuguza Yesu was not easy. Yesu alikuwa na mabaunza. Si kama nikisema hivi itakuwa neno nzuri. Yaani kuna wale walimzunguka kwa karibu karibu ambao walizuia Yesu asifikiwe na watu. Whether they were doing hivyo kwa kupenda Yesu ama walifanya hivyo kwa safety yake, we may not know. Maana tunajua Yesu hakuogopa watu, lakini people have a reason ya kujaribu kuprotect. Huyu mama kufikia Yesu was not easy. Na yeye ni mgonjwa. Na maandiko inasema imani iliyokuwa ndani yake ilimwambia ya kwamba nikiguza vazi lake nitapona. Na yeye kuguza vazi haikuwa rahisi, but because he was determined. Hallelujah. Aling'ang'ana na watu. She pressed, she pressed, she pressed, she pressed until akahakikisha huyu ni Peter. Peter has got my, no, he doesn't have my solution. James ndiye huyu hana. Huyu ni Bartimayo, hana solution. Akamenyana na hao mpaka finally he touched the hem of the garment of Jesus. Na alipoguza vazi akasikia ametosheka.
Maana she experienced the power of God. Mpaka Yesu akasema, no, somebody has touched me. Wanafunzi karibu anza kukemea Yesu, Master, you are funny. Ate umeguzwa. Si tunakuguza wote. Anasema, no, nyinyi mnaniguza tu ama kunisukuma ama whatever you call it. But nimesikia virtue. Nimesikia dunamis. Nimesikia power. Hallelujah. Imetoka kwangu na imemguza mtu na amepona. Hapa sasa ndio waligundua sisi ni kusukuma tu, hakuna kitu kimetendeka. Mama akaona hawezi kujificha, akaambiwa, woman, your faith has made you whole. Wapendwa, imani yako inaweza fanya utofauti, badilisha hali yako. Maana hapa is a matter of faith. Kuna kitu nasikia ndani ya moyo wangu ambao siwezi kuexpress katika kile Mungu alikuwa ananinenea mahali anataka. This is possible to every one of us in the name of Jesus. Na haijalishi mazingira yako, haijalishi nira yako ni kubwa kiasi gani, haijalishi bloodline yenu imefinyiliwa kiasi gani, wewe unajuana na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe una neno la Mungu. Haleluya! Ni vizuri unapoomba, omba kulingana na neno. Neno linasema, neno linasema, neno linasema. Maana katika njia mbalimbali za kuvunja nira nilikuwa naona mambo mbalimbali. Okay, huyo mama aliyetokwa na damu, she received her miracle by her determination, maana alikubali kwenda mpaka akamgusa Yesu. Mwingine ni Bartimaeus. Matthew chapter, Isaac Mark chapter 10 from verse 46 hapo ukiendelea, Bartimaeus alipoambiwa kwamba cheer up, he is calling you. Jitie moyo, Yesu anakuita. Wale walikuwa wamemwambia nyamaza, wakamwambia sasa Bwana anakuita. Kitu cha kwanza cha kutupa ni ile vazi lake, throwing away the cloak. Hii vazi mnajua ni nini? Watu wanaonanga ati vazi ni vazi tu. Haikuwa ati fulana ama koti na mchosha. Ilikuwa his borrowing license. Borrowing? Imagine bado ni kipofu, lakini imani yake ilimwambia, I'm going to my master, I'm going to receive my healing, I'm receiving my miracle. I am no longer going to be blind, I will no longer be a beggar. That's why anasema hii nguo imenisaidia miaka hiyo yote, maana ilikuwa ni license ya kubaini nani ameruhusiwa kuomba, nani haruhusiwi kufanya omba omba. Bartimayo alikuwa na koti lake la omba omba. Sasa kuchukua hii koti na kuitupa ilikuwa ina maana I don't need it anymore. Yaani unastahili ufika mahali imani yako ipande mpaka usikie I no longer need this borrowing license. Na hiyo that brought his miracle. He threw away. Sijui borrowing license ni nini katika maisha yako. That thing inakaa kama ni borrowing license, throw it away. Na ukia mambo ya kuchoka. Alikuwa amechoka na upofu, amechoka na obaoba, amechoka na kupimiwa na watu. Maana watu hawakuanza madharau siku hizi. Angalia hata wewe unaposaidia the beggars barabarani. Ni watu wengi wanapeaga bega 50. 50 na 100. Hata elfu. Maana sasa ile tunaji-excuse ni kwamba panapita watu wengi, si mimi tu, tena hatukuwa na appointment. But mwana alikuwa anasikia hiyo mambo yote na akasema hii limitation nakataa. This maisha ya pain, this maisha ya sorrow, this maisha ya affliction. Akafika mahali akakataa, akachoka nayo. Na alipochoka nayo, he threw away the borrowing. Yaani alikuwa anasema anybody who want this coat, get it. Wewe utaendelea kuwa na shida hiyo. Mimi I'm going. Na Yesu alipomuuliza, what do you want me to do for you? Maana mitihani tunakutana nayo everywhere. Kuwa kwamba umethrow your borrowing license does not say automatically you shall receive your solution. Yesu anataka kusikia ukimwambia, nimeona ukitupa koti, nimeona vile umefuka, nimeona vile umeomba, unataka nikutendee nini? Anamwambia, I'm here, I want to see. I'm here, I want to see. Hii limitation. Na Yesu akamwambia, receive your sight. Na from there akawa hivyo na akaambia watu, I will no longer beg from you again. I have been freed. I freed myself like a gazelle. I freed myself like a bird from the forest snare. I'm no longer enslaved again. I'm learning into my freedom. I'm going to become a millionaire. I'm going to become a blessed person. I will not be begging from people. Hallelujah. People will be begging from me.
Ni vizuri mahali hata wakati mwingine usingojee tu kutolewa unabii na watu. Wakati mwingine jitolea unabii. Unakuja hata wakati hakuna watu hapa kwa church, unaanza kutembea hapa ukijitabiria. Watu watasema huyu kuna mtu mwenda wazimu kwenye kanisa hiyo, lakini sawa. Mtu akisema wewe ni mwenda, halafu akute situation zako zinabadilika. Maana Jacob alipokuwa alone with God, sijui ungefikiria mambo gani walikuwa wanaongeana, ni mambo mazito. Lakini finally walipoona mzee anachechemea hivi, but blessed, anayechechemea with a changed name. Maana the change of name means change of status and change of destiny. Yaani unapobadilishwa jina, si jina tu inabadilishwa. Unapoambiwa you are now a prince with God, mtawala pamoja na Mungu, ina maana sasa wewe si lazima udanganye, si lazima utumie ujanja ili ufanikiwe. Hapana, wewe umeconnectiwa na the source, mambo yako itakuwa inaenda vizuri. Si Mungu atuconnect na source katika jina la Bwana. Na hii wapenda, tusionee mtu yeyote wivu ama kijicho. Hapana, Mungu ana uwezo wa kuchange destiny ya kila mmoja. Kuna wakati nisikia something which was funny. Na Mungu abariki Bishop Thuku wa Full Gospel Church, aliyekuwa mchungaji wa kule naitwa Elburgon miaka ya zamani. Kanisa la Full Gospel kuna wakati ilikuwa limebarikiwa kule Elburgon chini ya Bishop Thuku, ya kwamba economy ya Elburgon ilikuwa miongoni mwa watu ambao wameokoka. Ni story nilipewa na watu very credible. Walisema kwamba mabuchari iliyokuwa ina nyama na haikosi nyama na iko sawa ilikuwa ya wale watu wameokoka, washirika wa church. Maduka makubwa makubwa ilikuwa ya watu waliookoka wa church. Ukahitaji kitu, yani vitu nyingi zile economy, yani economy ya mji inakuwa iko mikononi mwa watakatifu. Na maana watakatifu hao wanaheshimu Mungu sana. Na ibada huko ilikuwa wanaingia asubuhi, at least kabla saa 8 haijafika mtu hawezi toka. Yani mnakaa tu in the presence. Watu walikaa wakigojea ibada itatokwa saa ngapi ili waende wakapate vitu. Maana wajua wakitoka sasa church wameshaabudu, walikuwa wanafungua masaa hiyo ya afternoon, na watu walikaa wakigojea watu hao. Na wengine, kuna wengine wajaja walifikiria maana sasa watu wako kanisani, mimi ndio nitauza, kumbe watu hawaendi kununua. Watu wanasema tunagojea watu watoke church ili waje wafungue tununue nguo. Wajua sasa hivi tuna watu wanafanya biashara. Na unaweza kuta sasa mtu anasema siendi maana watu wako church, nitaenda watu wakitoka church, niendelee nisiendelee? Nilisikia kama hiyo ni tamu sana. In fact, wameinuliwa wengi. Laini hii ni mtu wa Mungu, laini hii ni mtu wa Mungu, laini hiyo. Sasa utakuwa na wivu na mtu namna gani? Mimi kile ninafanya sio Dominic unafanya. Wewe na laini yako na umefanikiwa. Mimi na laini yangu nafanikiwa. Mwingine na laini yake amefanikiwa. Wangapi wanajua inawezekana hivyo kwa Mungu? Ainue kila mmoja. Haleluya. Wajua si vizuri tukumbuke vile tulisema kijana anapewa glasi ya milk. Maana alionekana emaciated, anapewa glasi ya milk. Akikumbuka kwa glasi moja ilikuwa ya kupika chai ya watu 11. Sasa anauliza hii yote. Yaani unamwambia kunywa chai kitabu tarisha, kunywa maziwa kitabu tarisha chakula. Kijana akakunywa maziwa kanakaa hivi, kanaanza kujiuliza hii mtu ako serious kwamba hii maziwa anataka nikunywe glasi moja. Hii si ni hasara ni kupoteza, hii ni ya watu 12 kwa chai. Sasa anasema nikunywe. Sasa alipokutwa hajakunywa ana shida, akamuuliza, "Kwani ukunywe maziwa?" Anasema hii yote, yani hii yote unataka nikunywe? Akaambiwa ndio, si nyingi sana. Hebu nitaje mambo machache nikimaliza. Believers weapon for destroying yokes. Believers weapon for destroying yokes. Moja ni the name of Jesus. Biblia inasema atakayeliitia jina la Bwana atachote kwa jina langu. You have not asked anything in my name. Uliza kwa jina langu. Chochote mtauliza pewa. Wewe umepewa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu uliza. Mbingu zangu zifunguke kwa jina la Yesu. Mbingu za watoto wangu zifunguke kwa jina la Yesu. Biashara yangu ifanikiwe katika jina la Yesu. Mambo makubwa yatendeke maishani mwangu kwa jina la Yesu. Jina hili la Yesu ni silaha kubwa sana na ni jina lenye nguvu. Haleluya.
Wapendwa, in Acts chapter 19, ukisoma hiyo inaleta picha ya kwamba wakati Paulo kwenye mji wa Ephesus, kuna watu wana wa Skeva walichapwa na mapepo na mashetani, na baadaye wale walikuwa wamefanya mambo ya uganga na uchawi wakachukua vitabu vyao vya uchawi na vitu vya uchawi zote wakapelekea Paulo na zote zikachomwa. Na from that time the name of Jesus was held with great honor. Wajua wapendwa, wakati mwingine tunaweza kuwa na silaha na utumii. The name of Jesus is a great weapon. Acts chapter 19 inasema, and the name of Jesus was held in great honor. Walitembea wakitaja jina la Yesu, wanaona things happening. We have been given the name. Jambo la pili, we have the word of God. The word of God. Hebrews 4 verse 12. Neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Ina uwezo la kutenganisha nyama na mifupa na hata kufikia kwenye ule the bone marrow. Ina maana linajua makusudi ya Mungu. Linaweza kutusaidia lipite kwenye akili zetu, lipite kwenye mawazo yetu, lifike hata kule kilindini cha moyo. Neno la Mungu hili wapendwa, tuwe ni neno tuna confess. Tunapo confess kile kimeandikwa, hiyo ni siri kubwa sana. Amen. Let the word of God. Jitabilie kulingana na neno la Bwana. Wazazi wetu na generation iliyopita hawakuweza ku break through because hawakujijaza na neno na they never mentioned the word of God. The word of God says, the word of God says, the word of God says concerning my health. The word of God says concerning my children. The word of God says concerning my prosperity. The word of God says concerning my family. The word of God. Ni vizuri kujua neno la Mungu limesema nini kuhusu different aspect of your life. Na hii si ugojee mtu mwingine, hapana, ni ujue na uanze kuspeak the word of God into your life. Kuna the blood of Jesus. The blood of Jesus. Revelation chapter 12 verse 11 inasema, Revelation 12 verse 11 inasema, na walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo, yaani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwanakondoo, na kuishi maisha ya self denial. Mambo matatu hapo. They overcame him by the word of their testimony, by the blood of Jesus, and their life of self-denial or selfless lives. Lives are submitted to the Lord, the blood of Jesus. Ni vizuri kukaa ukitaja kuhusu damu ya Yesu juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya mambo yote. Mwimbaji aliimba, I'm gonna hide myself right under the blood where the devil can do me no harm. Kama ukifikiria kuna jambo lolote katika maisha yako, sema najichofya katika damu ya Yesu. I sanctify myself with the blood of Jesus Christ. If kuna anything imebaki katika maisha yangu inaweza ruhusu infirmities za bloodlines mahali nilizaliwa, zibring limitation in your life, by the power of the blood of Jesus, I sever those relationship. I cut the link. I cut the connections. Hallelujah. Ni vizuri. Jambo lingine, Isaiah 58 verse 6 is prayer with fasting. Prayer with fasting. Prayer with fasting. Inatusaidia hiyo. Jambo la tano ni praise and worship. Inavujaga nira. Praise and worship. Na hii si wakati tunaimba kwa church, ikawaje hata wakati huo tulikuwa tuna praise zile nyimbo tamu tamu, tumeongozwa na praise and worship, very powerful. Lakini hata maisha yako jifundishe hii ya kupraise and to worship God. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni katika maombi yako. Praise God for who he is. Wajua wakati mwingine ndio tunaomba maombi mafupi. Wakati mmoja nilisoma small book, alikuwa anasema how you can pray for 1 hour. Na inataja some 12 items unaweza ombea kwa dakika tano tano. Ilikuwa inataja mambo ya uwe na nafasi ya kudeclare the praises of God. Na kuna mahali pa thanksgiving, na kuna mahali pa kurepent, na kuna mahali pa okay, mambo mengi tu, different items. Sina hiyo items kwa sasa, labda ningetaja zote zikiwa 12, lakini naongea hata intercession. Hiyo ni maombi ambayo si yako, ni ya watu wengine na taifa lako. Kuna mambo sasa, ile mahitaji yako hasa inaitwa petition. Mahitaji yako binafsi inaitwa petition. Kwa hivyo Kuna nafasi ya supplications. Supplications ni maombi ile ya kusihi Mungu. Kuna item hizo about na kuna ingine tunasema ya meditation. Si vizuri ukifika mbele za Bwana unaomba halafu unaweka full stop na kuchukua funguo zako na kila kitu na kuchomoka. Hapana, baada ya kumaliza kuomba kuna nafasi ya kuwa silent in the presence of God in a mode of meditation. Hii wapendwa, tusiachie wale watu wanaitwa Wahindu ndio wanafanya meditation sana. Hata meditation is an important aspect ya maombi yako unapotulia mbele za Bwana. Wakati mwingine ni vizuri kumwabudu Bwana for who he is. Declare his worth, declare kitu gani amefanya. Praise ina tofauti na worship. Worship kuna kitu tunafanya na praise ina sehemu yake. Jambo lingine ni hiyo tunasema mambo ya sacrificial giving. Sacrificial giving. Wapendwa, ni vizuri mtu ajizoeze. Na hii ni mzuri. Kama unataka breakthrough in your life, ni vizuri from time to time tafuta a gift. Unakuja una present before God na ukisema hii ni ya kuliberate my business, ni ya kuliberate myself economically, ni ya kuliberate myself financially from any bondage. That's why I'm connecting with the altar of God, so that any bondage iliyotokana na generation iliyozaliwa ndani yake isikuje. Hakikisha from time to time unapoombea maisha yako na nini, there is sacrificial giving. Hata wakati mwingine inaweza kuwa unaona kuna kitu kinafanywa kama hii tunasema maybe kuna nafasi ya giving towards this construction, unaweza fanya hivyo sacrificially. Sacrificially unafanya beyond your ability. Na hiyo unapotoa kama seed, unaipea meaning, unainenea. Sisi ukija hapa tutaiombea kama ile ya kawaida, lakini wewe unajua hii si kawaida yangu, hapana, this is special. Unaiassign a purpose, unaiassign a meaning. This is my breakthrough seed. Ninapotoa hii kwa ajili ya madhabahu ya Bwana na nyumba ya Bwana, maisha yangu isibakie vile tena katika jina la Yesu. Na ni ya muhimu wapendwa, hata wewe unapotoa, ukiona kitu ni ya seed or sacrifice, kabla ya kuitoa, si uiombee, si uinenee. Unataka itumike kwa njia gani hii unatoa? Why are you giving? Are you giving because watu wameambiwa watoe? Ama kutoka moyoni mwako una feel, mimi ninataka kitu kutoka kwa Bwana. For that reason I'm connecting to the altar of God. I'm connecting my business with God. I'm connecting my finances with God. I'm connecting my business with the kingdom. I'm doing a connection. I'm linking. I'm bringing them together. Na unapofanya hivyo, mambo itabadilika. Vizuri kuendelea kuamini, believe and all faith. Vizuri kuendelea kuwa na imani nyingi katika neno la Bwana na kukaa katika imani, unanena positive things in your life, and the yoke shall be broken in the name of Jesus. Maandiko inasema, and the yoke shall be broken because of the anointing. Jeremiah chapter, Isaiah chapter 10 and verses 27. It's come to pass in that day that the burden shall be taken away from off your shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be broken because of the anointing. Isaiah chapter 10, verse 27, in the name of the Lord. I'm praying that this message isiwe zile zinaishaga tu na inakuwa hivyo. Go and think about it. Utakapochoka na hali yako, utapokea uhuru wako. Utakapochoka na hali yako, you are going to receive your breakthrough. Mimi ninaomba Mungu aweke hali ya kuchoka katika mioyo yetu. Angalia hali yako na ukiona vile inaleta mchezo, choka na hali hiyo na useme something must be done. Tusimame tu.